Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kipindi cha mwezi wa sita tuliweza kukamata wahamiaji haramu zaidi ya 700. Raia wa Burundi ambao tumewakamata kwa kipindi hicho kwa muda wa mwezi wa saba, mwezi wa sita tu, kiacha mwezi wa saba, ni watu 514. 514, alafu Uganda watu wa 59, Rwanda 41, Kenya mmoja, DRC watu 6, Ethiopia mmoja, Wachina watano, Pakistani mmoja, Watanzania 53. Sasa unaweza kushangaa Watanzania tena na watu wengine ambao walikuwa na utata utata wa uraia watu wa 44. Sasa ukipiga hesabu hiyo wanafika watu 725. Sasa tuliowaondoa kwamba hawa sasa hatuna shaka nao kabisa ni watu 637. Hao wengine wa Tanzania ni wale ambao wanapatikana makosa ama wamekuwa na wahamiaji haramu ama wana makosa yao tu ya kawaida ambayo yanaangukia kwenye masuala ya uhamiaji. Hao wa Ethiopia, kuna nimeongelea Ethiopia, wa China, Pakistani pamoja na DRC. Hao ni wale ambao wanakuwa hawana vibali. Yaani wapo walikuja kihalali kabisa, wanakuwa na passport zao vizuri, lakini wakuta labda muda umepita. Yaani amejisahau muda umepita, kwa hiyo hao tunawapa utaratibu mwingine. Ila wale naosemea Warundi hao walikuja 514 na Waganda 59 na Wanyarwanda 41. Hao ni wale waliokuja kwenye misako yetu, sasa tukawakamata. Sasa hao tunawarejeshaga kwao kwa sababu pia kuna yale mahusiano ya nchi za Afrika Mashariki. Uwezi kuwapiga, kuna kitu kinaitwa PI. Yaani anakuwa ni mhamiaji ambaye ni marufuku kuwepo nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi haya ni mazoezi ya kila siku. Mazoezi ya kila siku, na tunafanya hivyo kwa ajili ya kwanza ya usalama wa nchi yetu. Wakishakuwa wengi, ndugu waandishi wa habari, baadaye tunashindwa kuwafanya lolote, kwa sababu wataclaim pia kwamba wao wamezaliwa hapa au wana nini. No. Kwa hiyo tunawarejesha kwao kwa sababu pia wanakuwa hawana passport. Yaani mtu anakuja kutoka Burundi anakuwa hana passport. Sasa unaweza kusema ni kwa nini wanakuja? Kwa nini wanakuja? Kuna sababu nyingi. Wengine wanakuja kwa ajili ya vibarua tu. Yaani wanakuja kufanya vibarua kwenye mashamba haya, mashamba kwa mfano haya mashamba ya miwa. Lakini wengine wanachukuliwa kwa ajili ya kufanya shughuli kwenye mashamba ya watu binafsi. Kwenye migomba humo, kwenye kahawa, watu binafsi. Sasa kwenye nchi, kwenye usalama wa nchi, ukishakuwa na watu wa aina hiyo wakaingia ndani kabisa, wakajikuta sasa wanakuwa wengi kuliko wenyeji, maanake wanaweza kuclaim kwamba hilo eneo ni lao. Sasa claim kwamba hilo eneo ni lao, maanake lazima tena mwanze tena mlazimishe. Sasa kwenye kulazimisha kuna mambo ambayo huwa yanatokea sio mazuri sana. Sasa tunafanyaje? Ndio maana tunatoa wito kwa wananchi wetu wa Kagera na maeneo mengine kwamba tunapokuwa na taarifa kama hizo lazima tuzitoe kwa vyombo ili tuweze kufanya kazi ya kuwaondoa sana. Sasa sio sisi tu, hata wenzetu wa polisi tunashirikiana nao. Kama kuna jambo gumu sana tunasema basi tunaomba tufanye jambo hili kwa sababu ya mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Kagera, hususani Kagera, hebu tusiruhusu wageni wakaja bila utaratibu. Wakija bila utaratibu na wakakaa kwa muda mrefu, yawezekana kabisa tukajisahau wakawa ni viongozi wetu. Umegusia uandishaji wa daftari la wapiga kura. Sasa hatujui ni kwa kiasi gani waliweza kujipenyeza. Lakini naamini kwamba waliokuwa watakuwa daftari kama limeboreshwa vizuri watakuwa ni Watanzania. Lakini sina uhakika kama hao watu hawaweza kujipenyeza. Na kama wakijipenyeza wakiwa wengi kama anavyosema waandishi wa habari, unaweza kukuta kijiji kizima hicho kijiji kinaongozwa na mtu ambaye sio Mtanzania. Sasa unajua athari zake. Athari zake maana yake hapo umeuza nchi. Sasa ukiuza nchi, sio kwamba anayeathirika na hiyo uuzaji wa nchi ni afisa uhamiaji tu au polisi au magereza au vyombo vya ulinzi na usalama. Hapana. Nchi ikiuzwa maana yake hata sisi waandishi wa habari tutapata tabu. Unasikia tuna mifano hiyo, kama huko unaona kama huko Israeli huko watu wanapigana. Waandishi wa habari wamekufa ngapi? Wamekufa ngapi? Chanzo ni nini? Sisi tuko hapa Kagera. Nyinyi mna uzoefu mzuri. Wenzetu majirani zetu wamekuwa wakipigana mara kwa mara. Waandishi wa habari wanakufa ngapi? Kwa hiyo ikitokea hayo mazingira kama hayo, hakuna kuchagua kwamba ni mwandishi wa habari tumwache, huyu ni afisa uhamiaji tumuondoe, huyu ni fulani. Hawawezi kujua kama wewe ni mwandishi wa habari. Sasa mnafanya kazi nzuri sana, kwanza naomba niwasifie. Kama hivi mnakuja kunioje, najua baadaye mtapeleka kwenye vyombo vyenu vya habari, na kwa kupitia nyie sasa wananchi watajua kwamba kuna jambo kama hilo na waweze kufanyaje kusaidia pia. Nimesema Watanzania, ndugu zangu waandishi wa habari, wahamiaji haramu wakikutwa kwenye nyumba yako na bahati mbaya sisi tukayapeleka mahakamani, maana ile nyumba inataifishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kama ulikuwa unawasafirisha kwa kutumia magari au vyombo vyote vile vya moto, iwe ni majini au nchi kavu, kile chombo kikiombwa kinataifishwa. Sasa ufikirie umejenga nyumba yako ya milioni 50 au milioni 70 hata 100, alafu leo hii unakutwa na wahamiaji haramu, alafu sasa serikali inataifisha hilo jengo lako. Kwanza utakuwa mwenyewe umeathirika, lakini pia familia na ukoo na ndugu zako wote wanaokuhusu. Umenunua gari lako la biashara, umebeba wahamiaji haramu, gari linataifishwa. Uchumi wako unarudi nyuma, kwa sababu mpaka uje upate gari jingine utakuwa umechukua muda mrefu na hasara. Hivyo hivyo majini huko watu wanaovua, wavuvi hao, anachukua wahamiaji haramu kwa namna moja au nyingine, wanawaleta kwenye visiwa vya Male na miaro ya Male huko na maeneo mengine na kwenye visiwa huko Bumbire, Kerebe na maeneo mengine. Ukikutwa na chombo chako kinachukuliwa, kinataifishwa. Sasa wewe ulikuwa ni mvuvi mzuri na unategemea uvuvi huo kwa ajili ya maisha yako na familia zako na jamii yako kwa ujumla. Leo hii vitu vyote, vyombo vyote vinataifishwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, ukihisi kwamba mtu sio Mtanzania, hebu tupe taarifa. Pe taarifa kama ni karibu na ofisi za uhamiaji wilaya, wape wilayani. Lakini kama unashindwa kaona kwamba hapana, wilayani mimi ngoja nipigie tu afisa uhamiaji wa mkoa, yeye ndiye atawaambia watu wake waende maeneo ambayo nimewaambia. Kwa hiyo tunafanya kazi hivyo, lakini nadhani kwa kusaidiana nyinyi waandishi wa habari tutafanya vizuri zaidi. Na kwa kipindi sasa, ulikuwa unaongelea kipindi cha mwezi wa 6 waandishi wa habari. Kwa kipindi cha mwezi wa 7 huu, leo ni tarehe 5, tumeshakamata watu zaidi ya 70. Juzi Misenyi wamekamata watu 74 wa Burundi, tumewarejesha kwao jana. Lakini wakati Misenyi wanakamata hao watu, Biharamulo pia walikamata watu 35 na wenyewe Biharamulo wamewarejesha. Leo tunavyoongea asubuhi hii nimepata taarifa kutoka Ngara, wamekamata watu 26, wako kwenye utaratibu wa kuwarejesha, hao ni wa Burundi. Kwa hiyo tunafanya kazi na tunafanya kazi na tunashirikiana na vyombo vya habari, lakini pia na wananchi kwa ujumla, kwa sababu sisi tu hatuwezi, na kwa sababu ni nchi yetu wote, sisi ni Watanzania. Wale ambao wanawiwa kutuambia habari, basi tunafanya hivyo na tunafanya kama nilivyoeleza. Hatutaruhusu mtu yoyote ambaye sio Mtanzania akapiga kura au akapigiwa kura. Kwa hiyo tukimbaini mtu yoyote ama anapigiwa kura ama anapiga kura, tunamchukua hatua za kisheria. Sasa pia na niombe watu wananchi kwa ujumla na viongozi wa vyama vya siasa, wale ambao wanadhani kwamba huyo mtu wanamtilia wasiwasi kwamba sio, yawezekana sio Mtanzania, tupee taarifa ili sisi tuwafanyie uchunguzi kujua kama ni Mtanzania au sio Mtanzania, kwa sababu nchi hii ni yetu wote. Ikitokea tunachagua mtu ambaye sio Mtanzania Au mtu ambaye sio Mtanzania anapiga kura, tunaweza kuingia kwenye shida kubwa huko mbeleni. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla, yule wanayehisi kwamba huyu yawezekana sio Mtanzania, watupe taarifa ili tuweze kumfanyia uchunguzi.